Ni kilima kitakatifu ambapo kwa karne nyingi Wazimbabwe wangeenda kushauriana na mababu zao na pia ambapo mkoloni maarufu wa Uingereza Cecil John Rhodes alichagua kuwa mahali pake pa kupumzika. Mtawala huyo wa kizungu alifariki zaidi ya miaka 120 iliyopita nchini Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 48 baada ya kuchora maeneo mengi ya milki ya Uingereza. Sehemu ya unyakuzi wa ardhi ambayo baadaye uliitwa Rhodesia kwa heshima yake ulijumuisha Zambia ya kisasa na Zimbabwe. Likiwa kwenye hifadhi ya kitaifa ya Matobo, kaburi lake ni rahisi likiwa na maandishi yanayosomeka "Hapa kuna mabaki ya Cecil John Rhodes." Sehemu ya kizazi kipya inataka mabaki yake kuondolewa ili kuondoa mabaki ya ukoloni nchini. Lakini kaburi hilo linavutia watalii ambao huleta mapato yanayohitajika sana kwa vijiji vinavyozunguka na watu wengi wa eneo hilo wanapinga ufukuaji wake.
It's
Ni nzuri, tulikuwa tunasema tu maoni na mambo ni ya kushangaza.
Well, I don't think.
Sidhani historia inapaswa kuchezewa. Ni historia na aliomba kuwa hapa, kwa hivyo nadhani hapo ndipo anapaswa kukaa. Ziko juu ya mlima, mwinuko uliozama kwenye mimea ya majani mengi. Kupandwa kwa muda mfupi ni muhimu ili kufikia kaburi ambalo limezungukwa na miamba inayoweka mviringo na mmomonyoko wa ardhi. Mawe yamefunikwa na kijani kibichi ambayo huangaza kwa kugusa kidogo kwa jua. Wakiwa kwenye kilele cha mlima, wageni hutazama eneo kubwa la miti kote kote ambapo swala na nguruwe huzurura. Mawingu yanazunguka kwenye eneo la macho tulivu huku ndege wakilia kwa ukimya. Katika nchi jirani ya Afrika Kusini, wanafunzi katika chuo kikuu cha Cape Town walianzisha maandamano ya Rhodes Must Fall mwaka 2015, awali ya kubomoa sanamu ya Rhodes katika chuo hicho. Baadaye ilibadilika kuwa kampeni ya kimataifa ambayo ilishuhudia chuo kikuu cha Oxford kikipinga wito wa kuondoa sanamu ya mwanasiasa huyo, kuweka jopo la maelezo karibu nayo badala yake. Cynthia Marangwada mwenye umri wa miaka 37 kutoka Harare amekasirishwa na uwepo wa kaburi la Rhodes. Anaamini alichagua tovuti hiyo kwa sababu alijua umuhimu wake wa kiroho kwa wenyeji.
I feel like it was almost like a
Ninahisi kama ilikuwa kama kauli ya mwisho, tusi la mwisho kwa upande wake. Tayari alikuwa amekuja na kampuni yake ya Uingereza ya Afrika Kusini iliporwa, ilivamiwa na kutekwa. Na nilihisi kama hii ilikuwa onyesho lake la mwisho la maonyesho hayo. Sawa kusema sawa, nitakachofanya ni kuweka kaburi langu mahali hapa ambapo ni muhimu sana katika urithi na hali ya kiroho ya watu wa ndani wa Zimbabwe. Mwanasiasa wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe ambaye alichukua hatamu kutoka kwa uhuru wake kwa Uingereza mnamo mwaka 1980 hakuona sababu ya kuondoa mabaki ya Rhodes, lakini Marangwada ametiwa nguvu na rais wa sasa Emmerson Mnangagwa ambaye anaelewa umuhimu wa kipengele cha urithi wa mjadala. Hata hivyo, zaidi ya miaka 5 baada ya Mnangagwa kuingia madarakani, hakuna dalili ya vuguvugu kuhusu suala hilo au makubaliano kuhusu wapi mabaki hayo yangeenda. Manufaa ya kiuchumi yanayotokana na utalii hayana maji kwa Marangwada. Mwanahistoria na mwanzilishi mwenza wa kampeni ya Rhodes Must Fall, Tafadzwa Gwin mwenye umri wa miaka 33 amesema kuwepo kwa kaburi hilo nchini Zimbabwe ni tusi.
Chooses to go.
Anachagua kwenda mahali tunapozungumza na Muumba wetu kujizika huko. Unajua, ilikuwa kama ukoloni wa kiroho ambao ni tusi kubwa kwa Mzimbabwe yeyote mwenye akili timamu.
Bado wageni wengine hawaelewi hasira iliyo karibu na kaburi. Mika Sibanda mwenye umri wa miaka 82 amesimama bila viatu akiegemea fimbo akiwatazama ng'ombe wachache.
Hayi, ingcwaba likaRhodes thina.
Kwetu sisi kaburi la Rhodes ni muhimu sana kwetu kwa kuwa linaleta wageni ambao wataona sanaa na ufundi wetu. Wananunua kutoka kwetu na tunapata pesa za kupeleka watoto wetu shuleni na kupata chakula na mavazi.
Baada ya yote, Sibanda alisema wageni hao wazungu pia wanakuja kutoa heshima kwa babu zao wenyewe. Asia Gamba, Mwanzo TV.